Swali gani mtazamaji wa Mino Bongo na East Africa News? Nimerudi kwa mara nyingine tena kwa dada Cheupe Bad Girl Vanny. Cheupe mwenyewe kama unavyomuona. Mdada ameleta homa ya jiji. Vanny, vipi?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Safi, niko kabisa.
Salama upo? Hivi unajisikia amani ulivyowakera watu na unavyoonyesha hizi dharau zako kwa watu weusi? Unajisikia amani kabisa?
Hivi kumbe nimewakera? Nimewakera kumbe?
Kwani uone?
Mimi sijui kama nimewakera. Hivi mtu kumwambia ukweli ni kumkera?
Watu wanachukulia kauli zako ni dharau.
Hapana, yani hiyo sio dharau, ila ni wao tu kukosa ule moyo wa kujifunza kupitia mtu ndo unaona dharau. Lakini kama wangekuwa na moyo wa kujifunza, hakuna dharau pale.
Kauli ambayo imewakwaza watu wengi sana ni ile ya wewe kusema kwamba ukizaa mtoto mweusi kwenu atakufukuza.
Sasa hiyo ni mimi nimejiongelea mimi, kwa ni dhambi kujiongelea, yani kujiongelea mimi iwe shida kwa watu wengine. Ni kweli ni kwetu, kwetu ni weupe na kwetu wote si weupe, hamna mtu mweusi.
Nyinyi wote? Ukoo wote au familia yenu?
Familia yetu. Kuhusu ukoo mimi sijui. Kwa sababu kwani ukoo mimi ni wa kwangu? Si wa mama yangu, mimi ukoo wangu ndo nautengeneza mimi. Kwa mimi, mama yangu, ndugu zangu wote ni weupe.
Unaziona picha lakini
Hizo wanazotengeneza au?
wanasema wewe ni mweusi.
Sasa jamani, mweusi, walete picha yangu nikiwa mweusi, wasitengeneze na AI. Walete picha yangu kwa sababu wanatengeneza, kwa sababu ukiangalia zile picha kwenye peji yangu zipo, wanachukua wanaenda kutengeneza.
Kumbe zile zinatengenezwa.
Ila kwa watu weusi waliochanganyikiwa ambao akili zao ni finyu, wanaamini zile kwamba picha hivi kwamba wanahisi sijui wakipost. Kuna watu weupe wana akili zao timamu, wanaelewa hizi ni AI, wanaelewa kila kitu. Kwa hiyo wanaona hawana akili, wanapaniki ujinga ya.
Wanafanya vile ili kukukera, unakereka?
Mimi sikelekwi, mimi nikelekwe na watu weusi? Sikelekwi. Mimi sasa hivi naona ni wale naona sijui nawachukulia kama ni, siwachukulii kwanza kama ni watu. Yaani jamani nisije ngazidi kuwaudhi.
Walio wengi kwenye comment walikutaka utengue kauli, na mimi nimekuja kwako ili kukuomba utengue kauli ya kusema watu weusi ni wabaya, kusema ati kwamba wanawake weusi hawaolewi. Tengua hii kauli kwa sababu mwisho siku ni kama itakutengenezea beef kubwa sana na jamii ya watu weusi.
Hapana, yani nitengue kauli yani kivipi? Hamna kitu kibaya na hamna kauli mbaya. Mimi siwezi kutengua hiyo kauli. Kauli iko hivyo hivyo. Watu weusi ni wabaya. Watu weusi ni mouse girl. Yaani hamna kitu ambacho kitakubadilika hapo, labda niwaongezee tu. Mtu unakuwa mweusi, ulitaka kuwa kiboko au? Maana wewe ulimuona naye anakuwa mweusi. Alafu sasa kuna kingine nimejifunza na nimejiuliza vitu vingi kipindi watu walivyopanic, kuna vitu na viona vinatokea kwenye jamii. Unaweza ukatembelea hospitali, watoto wanazaliwaga ni weupe. Mama akizaa mtoto wake ni mweusi anamficha. Mimi nimetembea baadhi ya sehemu na utaona mama amezaa mtoto wake kama ni mweupe, unaruhusiwa kumuona, unaruhusiwa hivi, lakini mtu akizaa mtoto wake mweusi anamfunika na nguo. Kwa nini wakati ndio rangi ya taifa? Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa hiyo unyanyapaji unaanzia huko.
Huoni kama wewe unachokifanya wakati mwingine ni kama kubagua jamii fulani hivi na kujionyesha kwamba yani wewe kidesign watu wanasema kwamba unawaona wazungu ndo watu, lakini watu weusi ambao ndo jamii yako unaishi nayo unawadharau.
Mimi sijaona wazungu ni watu na sijawadharau wao, hilo nimewaambia ukweli. Ila wao ukweli wanauchukulia kuwa dharau. Kwa sababu mimi sijamsifia mzungu. Nilivyoongelea watu weupe nimezungumza, kwani mimi ni mzungu? Ila mimi ni mweupe sio mweusi.
Wewe ni Mwafrika?
Sijui ni Mwafrika, sijui sio Mwafrika. Wewe unanionaje? Wewe unanionaje?
Wewe niambie ukweli, wewe ni Mwafrika, ni Mwarabu, ni mzungu au ni?
Mimi ni Mwiraki.
Wewe ni Mwiraki. Kumbe wewe sio mweusi, ni Mwiraki.
Mimi sio mweusi, ni Mwiraki. Sasa hao wanaongea kwamba alikuwa mweusi, kuna Mwiraki mweusi? Kuna Hakuna, kuna Mpare mweusi.
Hakunaga kumbe. Wapare wote ni weupe.
Wapare sisi ni weupe wewe. Yaani ikitokea Mpare mweusi labda amechanganya. Kwa hiyo ni hao ambao wanazungumzia issue sijui mimi nitengue kauli ya weusi. Wajitahidi tu kujisafisha kuwa wasafi. Wewe unakuwaje mweusi? Yaani sana sana ni wanawake. Wewe mwanamke unakuwaje mweusi? Mwanaume tutasema sawa ni mvivu kuoga. Na wewe mwanamke unakuwa mvivu kuoga?
Mwanaume akiwa mweusi
Labda ni mvivu kuoga na maana anakuwa mweusi, tutasema wanaume tutawasamee kwa kuwa ni wavivu na vitu vyao wamezoea kuwa wachafu. Aya, mwanamke unakuwaje na wewe mchafu?
Du.
Inakuwaje unakuwa mchafu? Watu wamepaniki wewe, wanapaniki ukweli. Ukweli unauma.
Unaona hisi kinachoumiza ni ukweli.
Ukweli unawauma kwa sababu kama ingekuwa ukweli hauwaumi, unaona watu weusi wanawazungumziaje vibaya watu weupe. Kuna vitu wanaongea huko kwamba sisi tunaona kama wanavizusha, ndio maana hatukasiriki. Wanaongea watu weupe sijui hivi, watu weupe, maneno wanaongea kauli zao kali, lakini mtu mweupe hajawahi kutokea akapaniki wala akajibu chochote kuhusiana na hivyo, kwa sababu anajua ni uongo. Hakuna mtu mweupe ambaye yuko hivyo, lakini wao hadi wanapaniki. Ina maana ni kweli. Kwa nini waumie na sio kweli? Wao ni wazuri, wao ni rangi ya taifa, kwa nini wajielezee na watu wanawaona hivyo?
Ulivyosema hapo wewe ni Muiraki umenikumbusha kwamba kuna kuaga stories za kwamba Wairaki wanagawa sana.
Wairaki wanagawa, ulimuona nani anagawa?
Stories.
Za uongo zipuuzwe kama zinavyopuuzwa habari zingine.
Mwanaume akimwoa binti wa Muiraki anapata faida zipi tatu?
Anapata faida ya kuzaa watoto wazuri wenye akili.
Mnakuwa na akili sana.
Wairaki tuna akili.
Mbona wewe wengi wanasema mtandaoni kwamba huna akili?
Wanaosema sina akili, wao hawana akili, ndio maana hawawezi kuona akili zangu.
Kumbe ni wao ndo hawana.
Wao hawana, kwa sababu mimi akili ziko nyingi.
Lakini wewe zipo shindi.
Ningekuwa sina akili wasingeweza kuumizwa na kitu kidogo tu. Yaani nimewagusa kidogo afu bado sijawaambia vitu vingi. Nimeongea kidogo tu wamekasirika. Kwa mimi na wao nani ana akili? Mtu ambaye anakasirika na ukweli na mimi ambaye nimezungumza ule ukweli wao wakakasirika. Na mimi nina akili mpaka nimejua niongee nini watu weusi wakasirike na wamekasirika.
Wanasema kwamba mwanamke yote akiwa na breach basi anakuwa na tabia kama za kimalaya malaya. Nimeziona hizo comment. Mimi nanukuu comment za watu kwamba kumbe ana breach, hiyo imeisha hiyo.
Mimi sijawahi kusikia na sijawahi kuhisi kama watu wenye bleach wanakuwa wa malaya. Kwa sababu yani bleach ni kiwakilishi gani kinakuonyesha kwamba wewe eti una bleach wewe malaya?
Wanasema eti binti ambaye ana heshima zake hawezi kuweka breach.
Hapana, na mtu ambaye ana heshima zake hawezi kuiongelea bleach. Yaani wewe una akili unaizungumzia bleach. Ina maana wewe huna akili. Kwani akili ya mtu inakaa kwenye nywele, rangi ya nywele inabadilisha akili? Mtu anayezungumza hivyo wewe mchunguze vizuri, mwanamke ni mwanaume ana comment hivyo.
Mimi sijui.
Yaani mtu anaongelea bleach, kama ni mwanaume ni huyo ni achunguzwe. Labda kuna kitu anacho, achunguzwe vizuri.
Okay. La kumaliza bwana, nilivyoandika kwamba ulisema wewe uliwahi kuweka breach kabla hata Pacome hajaja Yanga. Watu walipaniki pia. Huyu anatafuta kiki, atoke hapo, sijui nini. Haona wape neno la mwisho.
Sasa nitafute kiki kisa nini? Yaani kwamba kuongea ukweli. Unaona sasa wanavyokasirika na ukweli? Ni ukweli mimi niliweka kabla, kwani Pacome amekuja lini Yanga? Na mimi ukifuatilia background zangu nyuma, bleach nimeweka lini? Sijaweka jana, sijaweka juzi wala sijaweka mwaka jana. Mimi na bleach tangu mwaka juzi, sasa hivi karibu miaka mitatu na bleach.
Okay.
Alafu ameedit picha na AI na bleach, wanasema za zamani. Kwa hiyo mimi nilikuwa mweusi miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo nikajichubua tu mwaka mmoja tu, yani miezi miwili tu nikawa mweupe. Mbona wao hawawezi? Hivyo unajua kujichubua ni rahisi ukawa mweupe. Waache makasiriko, waoge, wajisafishe, watafute mafuta mazuri ya kung'arisha, sio ya kujichubua.
Sasa mimi nikushukuru bado.
Haya, poa.
Asante.
Haya.